Kwamba Mungu alipomuumba mtu alimpa maeneo makuu matatu ya kutawala, maeneo makuu matatu ya kutawala, na haya maeneo yote makuu matatu aliweka nguvu zake, yaani aliweka nguvu za Mungu kwenye hayo maeneo ya kutawala. Hizo nguvu za Mungu ndizo zinazoleta ama kusababisha mtu aweze kutawala. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Mwanzo 1:26 mpaka 27, Mungu akasema kwamba na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ehe, kusudi lake ni nini? Akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote vinavyotambaa kwenye ardhi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mtu alimpa Mungu kutawala ni ardhi. Kwa hiyo andika namba moja, ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi kuna nguvu ya Mungu. Kwenye ardhi ndipo mahali ambapo tunakanyaga, tunatembea. Kwenye ardhi ndipo tunapopata chakula, tunapanda mbegu zinazaa, mimea mbalimbali inazaa. Kwenye ardhi ndipo kuna dhahabu, almasi na madini yote. Kwenye ardhi ndipo kuna kila kitu, kuna yani ile tunaita mali ya asili, mali asili yote tunaipata kwenye nini? Tunaipata kwenye ardhi. Sasa ndio maana mtu akaambiwa aweze kumiliki ardhi. Halafu angalia, huu mwili wa mtu umetengenezwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi tunapata madini yote, lakini angalia ni kwamba vitu vyote vinavyotengenezwa, nguo ulizovaa zimetoka kwenye ardhi, simu unayotumia, vyote vilivyotengeneza simu, magari, vipaza sauti na vitu vingine vyote vimetokea kwenye ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi kuna utajiri wote. Ndio maana Mungu akasema namuumba mtu huyu kwa sura na mfano wangu akaweze kutawala nini? Kutawala ardhi. Sasa shetani alipomdanganya Adam na Hawa, shetani akachukua utawala akaanza kumiliki ardhi. Leo mtu akitaka ardhi, akitaka dhahabu, kwa mfano wachimbaji, lazima waende wakasujudie kwa shetani. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunaanza kukitaka kwenye ardhi ambayo ni sehemu yetu, kwa sababu adui amekabidhiwa, ananyang'anya, amebaki ameshikilia, sisi tunaanza kupata kwa tabu, tunaanza kupata kwa shida. Vya kwenye maji, anasema samaki wa baharini. Anapozungumza samaki wa baharini, anazungumza maji yote kwa ujumla, na ameweka Mungu nguvu yake kwenye maji. Kuna uhai kwenye nguvu kwenye maji, ndani ya maji kuna nguvu ya Mungu ndani ya maji. Ndio maana kuna viumbe hai wanaishi. Sasa utawala wa mtu anapoacha kutawala kwenye eneo la maji, unaona adui anaweka utawala wake, na tutakapoona hizo madhabahu za kwenye maji tutaanza kuona vitu vingi ambavyo adui ameweka. Lakini kitu cha tatu ni nini? Kitu cha tatu ni nini ambacho Mungu amempa mtu kutawala? Ni kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga. Mawasiliano yote hupita kwenye anga. Mvua tunapata kupita kwenye anga, hewa tunapata kupitia kwenye anga, lakini pia kwenye anga kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota. Haya maeneo yote mtu aliambiwa atawale. Kwa hivyo kuna nguvu ya Mungu ambayo inahusisha. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakwenda mbele tutaona kwa mfano kama madhabahu za misituni, mtu anaweza akaja hapa kwenye kanisani hapa akachukua udongo, akachukua udongo akaufunga, akasema kama nilivyofunga udongo huu ndivyo nimefunga watu wa kanisa hili. Anachukua ule udongo anakwenda kutupa msituni mbali, anasema kama jinsi ambavyo huku msituni kuna wanyama, akili za watu hawa wafanane hivyo. Anaweza akafanya hayo nyumbani kwako. Tutapita tutakapokuwa tunaanza kuona madhabahu nyingine ya kichawi, tutapita kwenye hayo maeneo, tutaweza kuona kwa mapana na marefu sana. Kwa hiyo maeneo ya madhabahu ya misituni yana kazi kubwa sana ya kumweza kufanya mtu asiweze kuwa chochote. Amen. Twende madhabahu ya pili. Andika madhabahu ya pili. Madhabahu ya pili ni madhabahu za makaburini. Madhabahu za makaburini. Makaburini ni madhabahu. Kazi za madhabahuni. Kazi ya madhabahuni ni kuua maisha ya watu. Mtu anapochukua chochote cha kwako akapeleka kwa mganga, akaambiwa akafukie makaburini, anakwenda kuua uhai wako. Aidha anaua ndoa, ama anaua biashara, ama anaua kazi, ama anaua chochote. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaomba Ama utakapokuwa umelala utaanza kuota ndoto hizi, unaota uko makaburini. Unapoota uko makaburini, maanake ni kwamba hatima yako ama chochote kile kimefungwa kule makaburini. Ama saa nyingine unaota unaongea na watu waliokufa, babu alikufa, bibi, mama, mdogo wako, nani, unaanza kuota unaongea naye. Maanake ni kwamba kuna nguvu ya madhabahu ambayo imeleta mauti kwako, inataka ikuunganishe. Kwa hiyo mtu aliyekufa unapoota unaongea naye, maanake ni kwamba unaunganishwa na mauti, unaunganishwa na mauti. Sasa mauti kwenye nini? Inaweza kuwa kama ndoa, inaweza kuwa uchumi, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa mahusiano, ama za madhabahu za makaburini ni kuua kila anachofanya mtu. Kazi ya madhabahu za makaburini ni kuua kila kitu. Wachawi na waganga huzitumia sana madhabahu hizi kuua ndoa za watu, kazi za watu, biashara, akili hadi hatima. Hizo ndizo kazi za madhabahuni. Maana makaburini huzikwa watu waliokufa, hivyo roho za mauti huwepo hapo. Unaona, hata wakati wa usiku kuna watu wao wanaogopa kupita madhabahuni kwenye makaburini, kweli? Kwa sababu panatisha, pana nini? Pana roho za mauti. Roho za mauti ndio zinamiliki mahali pale. Kwa hiyo watu wengi sana wao hawawezi kupita makaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho. Maana yake ni kwamba ni madhabahuni, ni kuna ishi roho chafu za shetani zinazoua vitu mbalimbali kutoka kwa mtu. Wacha tuendelee kuona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Mungu alipokuwa amemkabidhi bustani ya Edeni Adam na Hawa, akamwambia matunda ya kila mti wa bustani wa Edeni waweza kula, lakini matunda yaliyo kwenye mti wa katikati usile, siku utakayokula utakufa, utakufa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa unaona Mungu alitamka, yani kwenye mti wa katikati kulikuwa na neno, hilo neno lilikuwa ni kifo. Kwenye mti mwingine kulikuwa ni mti ambao ulikuwa na neno la uzima. Kwa hiyo kuna ule mti wa katikati ulibeba neno la mauti. Maanake utakapokula ule mti utakufa hakika. Mungu alikuwa anazungumza mauti ya aina tatu mahali pale. Andika kwenye hilo andiko, tunataka tuchambue. Kulikuwa na mauti za aina tatu, mauti za aina tatu kwenye huo mstari. Mauti ya kwanza, andika, mauti ya kwanza ilikuwa ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho, yaani maana yake ni kwamba mtu kutengana na Mungu wake. Adamu alipokula yale matunda ya mti ule ambao aliambiwa asile, tunaona kinachotokea kabisa, Adamu anaonekana yuko uchi. Mungu anamuuliza. Mungu anaposhuka anakuta Adamu hayupo kwenye ule uwepo wa Mungu, lakini pia hayupo kwenye nafasi ambayo Mungu amemwekea. Sasa Mungu anajiuliza, anaita Adamu, Adamu. Adamu anaitika, naam Bwana, uko wapi? Anasema nimejificha. Nini kimefanya umejificha? Anasema nimejiona niko uchi. Nani kakwambia kwamba uko uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuambia usile? Badala ya kusema ndiyo Bwana, yeye akasema kwamba mwanamke alinidanganya. Tuliokuwa tunajifunza somo letu la moyo, nilisema kwamba kunapotokea matatizo ya haraka, mambo magumu ya haraka, kila mtu hutafuta mtu wa kusingizia. Uwepo wa Mungu umemwacha, amekwisha kutengana na Mungu, hana tena nguvu za Mungu. Maanake ni kwamba Mungu ndicho chanzo chetu cha maisha. Mungu ndiyo chanzo cha uchumi wetu, chanzo katika ndoa, chanzo katika uhai. Kwa hiyo kwa kula lile tunda la mauti, ile mauti ilipoingia kwa Adamu ilikwenda kupiga mahusiano yake kati yake yeye na Mungu. Yale mahusiano yalipopigwa yakaharibiwa, Adamu akawa mbali na Mungu, akaonekana yuko uchi. Kwa hiyo alipojitazama namna hii akajiona yuko uchi, akakimbia kwenda kujificha, akavaa majani ya mti ili kusudi aweze kujistiri.
Kwa hivyo hiki kifo cha kwanza, Mungu ndicho kifo ambacho anakisikitikia, ndicho kifo ambacho kilimfanya Mungu amlete Yesu duniani. Yaani alifanya maandalizi makubwa sana ya Yesu kuja duniani. Kifo hiki ndicho kilimfanya Yesu aende msalabani. Yaani kifo hiki ndicho kilichomfanya Yesu aache ibada mbinguni, Yesu aache utukufu mbinguni, ashuke duniani aje kukaa na mtu ili kumrudisha tena kwenye ule uhai ambao uliharibiwa na lile neno la kifo. Watu wengi sana huwa wanasema kwamba sasa kwa nini Mungu aliumba kifo? Wacha nikwambie, Mungu hakuumba kifo. Kifo kilitokana na adui shetani alipoasi kule juu mbinguni. Kwa hiyo anapokuwa amerudi nyuma kwenye wokovu, anakuwa ametoka kwenye uzima, amekwenda tena kwenye mauti. Yaani maana yake ni kwamba huyu mtu kwenye ulimwengu wa roho amekufa, lakini hicho kifo sisi hatukioni kama ni cha muhimu. Yaani tunaona ni sawa sawa tu. Sisi tulijua ataanguka, tulijua atamwacha Mungu. Yaani ni kifo ambacho hakimletei mtu shida, ni kifo ambacho hakimsononeshi mtu. Kwa mfano hapa kanisani, mtu akirudi nyuma katika wokovu, hakuna watu watakaofunga na kuomba ili kufanya yule mtu arudi kwenye wokovu. Hiyo haipo. Na watu wanaendelea kushangilia huyu mtu kwa sababu ameacha wokovu. Tunapatana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiki ndicho kifo ambacho kinamhuzunisha Mungu. Hiki ndicho kifo ambacho kinafanya Mungu ameleta neno lake duniani. Hiki ni kifo ambacho kinafanya Mungu asikitike au sikitikie ulimwengu. Yesu alipouangalia ulimwengu huu, akaona watu wote wamepotea, akaona watu wote wameharibika, akaona watu wote wamekuwa mauti, akasema wacha niutoe uhai wangu ili niupate uhai wa hawa watu. Kwa hiyo uhai wa Yesu ulitolewa. Yesu aliutoa uhai wake. Anapotoa uhai wake Yesu analeta kwako wewe uliyekufa ili akurudishe tena kwenye uhai, ukawe mzima, akurudishe tena kwenye chanzo chako cha nguvu, kwa sababu Mungu ndiyo chanzo chetu cha nguvu. Akurudishe tena kwenye chanzo chako cha baraka, akurudishe tena kwenye chanzo chako cha uweza, akuvike tena ule sura na mfano wa Mungu, uweze kutawala vya kwenye ardhi, utawale vya kwenye anga, utawale na kwenye maji. Akupe tena nguvu ya kuonekana kuwa mtu fulani, akupe nguvu ya kutembea katika yale ambayo Mungu anataka utembee. Lakini haishii tu hapo, anapokuwa amekuokoa, amekuletea uzima, anataka akufikishe kwenye hatima yako. Hakuna hatima ambayo Mungu amekuandikia utaifikia kama hujaingia kwa Yesu. Haipo. Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo madhabahu za mautini, madhabahu za makaburini, kazi yake yenyewe zikiachiliwa ndani ya kanisa, watu wanaanza kuacha wokovu. Watu wanaanza kumwacha Yesu. Watu wanaanza kuchukiana wao kwa wao. Mahusiano kati ya watu na mchungaji yanaanza kufa. Mahusiano ya wao na wao yanaanza kufa. Masengenyo yanazidi, manunguniko yanazidi, watu wanazidi kulalamikiana. Kwa hiyo kanisa linaanza kusambaratika. Kwa hiyo uhai wa Mungu unaondoka ndani ya kanisa, kwa sababu uhai wa Mungu ndio unaotukusanya hapa. Ule uhai wa Mungu ndio unaotubariki. Ule uhai wa Mungu ndio unatupa kutembea katika uweza na nguvu na mamlaka ya Mungu. Sasa mauti ilikuja ili kuondoa uhai wa Mungu kati ya mtu na mtu, ili asiwe chochote, aweze kutawaliwa. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wacha twende kwenye kifo cha pili. Kifo cha pili. Kifo cha pili ni kifo cha maisha. Ni kifo cha maisha. Kifo cha pili ni kifo cha maisha. Kifo cha kwanza nimesema ni mtu kutengana na Mungu wake, yaani kuanguka kwenye wokovu. Lakini kifo cha pili ambacho sasa tunakwenda kukizungumza ni kifo cha maisha. Kifo cha maisha. Haya, wacha twende hapo. Kifo cha pili ambacho ni kifo cha maisha. Biashara za watu hufa, ndoa za watu hufa, kazi za watu hufa, mahusiano kati ya mtu na mtu hufa, Na fahamu za watu hali kadhalika huuawa. Kwa hiyo mtu anapokuloga kwenye madhabahu ya makaburini, anaweza akaloga ufahamu wako, sababu ufahamu wako unakaa katika moyo. Kwa hiyo kwenye moyo wako ule ufahamu wa moyoni unafungwa. Ufahamu wa moyoni ukishafungwa, huwezi kuona fursa za mahali popote. Yaani kuna watu wanaweza kuweka tu biashara hapo kidogo wakapata pesa na maisha yakawa mazuri, lakini wewe huoni. Kwa nini? Ni kwa sababu adui amepeleka chochote cha kwako makaburini, amefunga na kuweka na kufukia. Anasema kwamba huyu ni fulani. Anaweza akachukua nguo yako, anaweza akachukua unywele, anaweza akachukua udongo, ama anaweza akachukua chochote. Anaweka kwenye mahali, anafunga, anapeleka kwa mganga, anakwenda anafanyiwa vitu. Akishakwenda pale makaburini, anamwambia nenda kafukia makaburini usiku, alafu utamke maneno haya: kama watu hawa waliokufa wamezikwa, hawapo duniani, hata hawajui mambo ya ndoa, mambo ya biashara, mambo yoyote, na huyu mtu afe kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kazi, anataja maeneo yote, anafukua, anafukia. Kwa hivyo huwezi kupata chochote hapa uko duniani. Watu unatafuta kazi upati, lakini kazi zipo. Unatafuta biashara ufanye hupati, lakini biashara zipo. Kila unachokitafuta ukioni, kwa sababu wewe kwenye ulimwengu wa roho umekufa. Wewe ni maiti. Watu wanakuogopa. Unaweza kuwa una profession nzuri sana, umesoma vizuri, una profession nzuri kabisa, una vyeti vizuri kabisa. Ukishatuma application zako kwenye mtandao, watu wakiangalia hivyo wasema hawa watu ndio tunawataka. Wanakuita wanasema njoo, tunataka watu kama wewe. Yaani wewe ni wa muhimu sana, wewe ni wa maana sana, tumetafuta watu kama hawa sana. Na kule chuo kikuu inawezekana ulipiga maksi za juu sana. Ukitokeza tu namna hii, ni maiti imetokeza. Nani anaweza kaajiri maiti? Hayupo. Nani anaweza kakaa na maiti? Hayupo. Kwa hiyo unaweza kuwa maiti kwa mumeo au kwa mkeo, unaweza kuwa maiti kwenye jamii, unaweza kuwa maiti kanisani, unaweza kuwa maiti mahali popote. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hii madhabahu ya makaburini ambayo kazi yake ni kuua. Ukiona kila unachofanya kiendi na huoni pia cha kufanya, anza kushughulika na madhabahu za makaburini. Shughulika na madhabahu za makaburini. Hizi madhabahu. Kifo cha tatu ni kifo cha kimwili. Ni kifo cha kimwili, yaani mtu roho kutengana na mwili. Hiki ndicho kifo cha tatu. Sasa hiki kifo cha tatu ndicho kinachomuogopesha sana mtu, ndicho kinachomtisha sana mtu, ndicho kinafanya mtu asilale, ndipo kinachofanya mtu atetemeke, ndicho kimekuwa kikuu na kinaabudiwa. Tunapatana wapendwa? Sikiliza, kukiwa na mgonjwa hospitali, anaumwa, ana matatizo mbalimbali, hashughulikiwi sana ipasavyo. Yaani watu wanashughulika lakini kwa kupuuza puuza. Watu wanashughulika kwa kupuuza puuza. Akiwaambia kwamba ni operation inatakiwa 300,000, inaweza kachukua siku 7 300,000 hazijapatikana. Na watu hawajali sana. Ukiwapigia simu watu, jamani, amelazwa hospitalini anahitajika operation siku 3, watu wanajivuta tu. Watu wanajivuta tu. Jamani, yuko hospitalini anatakiwa kitu fulani, watu wanajivuta tu. Watu hawana kasi, hawana haraka. Sikiliza, akifa, simu zikija kwamba huyo mtu amekwisha kufa, pesa sio ya kutafuta tena. Pesa yani pesa na mauti ni ndugu kuliko pesa na uzima. Tumepatana hapo wapendwa? Tunaelewana? Kuna ndugu mmoja aliugua, nilikuwa nasoma kwenye mtandao. Kuna ndugu mmoja aliugua, ni kisa cha kweli. Akaugua, akawa anatibiwa, watu wanakwenda wanampelekea hiki, anatibiwa, wanasuasua, wanasuasua, wanasuasua. Walikuwa wanakwenda wengi, wakasi kapungua kwa sababu alikaa sana hospitalini. Mwisho wa siku akawa anakwenda ndugu tu wa karibu. Mwisho wa siku akawa anakwenda mke tu na watoto. Mwisho wa siku hata mke na watoto wanaweza kukaa siku 3 4 hawajatokezea hospitalini.
Sasa baadaye akawa ameshapona, anatakiwa atoke. Akamwambia daktari, naomba nipigie simu kwa ndugu zangu waje walipe hiyo bili mimi nitoke. Daktari akawapigia simu, jamani, hapa kuna bili laki kadhaa, huyu mtu aje atolewe, njoni mchukue mgonjwa wenu, ameshapona. Wanazunguka tu, akiambia shangazi anazunguka, akiambia baba mkubwa anazunguka, akiambia nani anazunguka, pesa haiendi. Yule mgonjwa akasema, a daktari, hawa watu hawezi kuja, piga simu waambie mgonjwa wenu amekufa. Ikapigwa simu, halo, yule mgonjwa amekufa. We. Watu walikuja na magari, jeneza la laki karibu 4, sanda na yani watu ni msululu hivi wa magari. Kwa sababu gani? Amekufa. Alipokuwa mzima aonekane. Unaona madhabahu za makaburini? Unaona hizo roho zilivyo? Nimekuuliza, unaona hizo roho zilivyo? Mtu mgonjwa amepona, bili imetoka, hakuna mtu anashughulika. Baada ya kufa tu watu wakaanza kushughulika. Walipofika mahali pale na magari yao na nini na pesa ya maana daktari aliwaambia mje na pesa ya kukilia bili, vinginevyo hamtapata mwili. Kwa hiyo na pesa yote ya kukilia bili yote wamekuja nayo, yaani wamekuja wako fulu. Wanatokeza tu namna hii, wanakwenda kwa daktari, anaanza kulipa. Jamaa anaitwa, bwana, ndugu zako ameshakuja. Anawatokezea namna hii, sema nilijua hamtakuja. Nikamwambia daktari apige, nimekufa. Kunapotokea mauti, watu wengi tuliookoka huwa tunageuka tunakuwa wapagani kabisa. Kama kuna eneo shetani huwa anachukua ibada, jana nilikwambia kwenye maeneo ya harusi, leo nakwambia kwenye maeneo ya mazishi, kwenye mtu akisha kufa, roho ya mauti huwa inaabudiwa sana. Roho ya mauti huwa inaogopwa sana. Mtu akiwa anaumwa hayuko tayari mtu aombe ruhusa aende kuona mgonjwa, lakini mtu akifa ruhusa itapatikana. Kwa nini? Kwa sababu tumeifanya mauti kuwa nguvu kubwa. Lakini angalia, Mungu hakijali kifo cha kimwili, kwa sababu anavuna. Ni kama wewe umelima shamba lako, imefika wakati mazao yamekomaa, muda wa kukaa mazao kazini umeisha, huwezi kuendelea kuyaacha mazao yakaharibika, kwa sababu muda wake umekwisha. Unakwenda kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni nini, unakwenda unavuna, unaweka kwenye ghala, yanatulia huko, unaanza kula taratibu taratibu. Sasa na Mungu ni hivyo. Mungu akikuleta duniani anakupa na muda wa kuishi duniani. Kwenye huo muda anaweka mambo yako ya kufanya. Atazaliwa hapa, hapa atakwenda shule, hapa ataolewa, hapa atafanya kile, hapa atahudumu, hapa atafanya vile, mwisho hapa lazima aondoke. Kwa hiyo mwisho wako wa kuishi huwezi kuendelea kuwepo kwa sababu utaharibika. Kwa mfano, ukiwa umeokoka, muda wako wa kuishi ukiisha, ukaendelea kumwambia Mungu, naomba unipe siku za kuishi zaidi. Kama Mungu hajakupa neema ya kuishi zaidi, utaishi pasipo neema ya Mungu, na lazima kwa vyovyote utaharibikiwa, kwa sababu neema ya kuishi haipo tena wewe. Ni kama mtu anayefanya kazi. Mtu anayefanya kazi akishafikia muda wake wa kustaafu hawezi kuendelea, kwa sababu kikomo cha mshahara wake kinaishia hapa. Halafu kule mbele kunakuwa na pension. Sasa akiendelea kufanya kazi, maana ni kwamba anaanza kumega ile pension yake, anaanza kupunguza ile pension yake. Mtu muda wako wa kuishi duniani ukishaisha, hutakiwi tena kuwepo duniani. Chakula chako hakipo tena, vipawa na karama ulivyopewa havipo tena. Lakini mara ngapi tunaomba Mungu, nizidishie siku za kuishi, nizidishie siku za kuishi. Inaweza kawa ni maombi mazuri, lakini Mungu anachokiangalia, anakiangalia unataka siku za kuishi ili ufanyeje? Hilo lazima ujiulize. Unataka uongezewe siku ili ufanyeje? Ili uendelee kutanua zaidi duniani ama uendelee kutumika? Kama ni kutumika, wakati wako ukishakwisha, maana ni kwamba utatumika nini? Lazima utaondoka. Unakuwa umeshamtukua mtupu. Muda wako wa kuisha duniani kila kilichokuwa ndani kimeshamalizwa, kimeshafyonzwa, unakuwa tu ni toi inafanya nini? Inaishi.
Ulichopewa na Mungu kiwe kimekufa, yani kiwe kimekwisha. Kwa hiyo unapokufa na kwenda kaburini, huna tena chochote ambacho umekiacha. Wakati tunajifunza kwenye somo la moyo, tuliona kwamba Eliya aliponyakuliwa kabla hajamaliza huduma, alirudishwa tena kuja kumalizia nini? Huduma aliyopewa. Lakini sio wote watapata nafasi hiyo. Kuna wengine hatuwezi kupata nafasi hiyo. Lakini tunachotakiwa kuangalia ni nimeishi duniani kwa kusudi gani? Je, nimelifanya hilo kusudi la Mungu? Na kama nimelifanya kusudi la Mungu, sitaogopa kufa. Watu wote wanaoogopa kufa ni wale ambao hawajui kusudi la Mungu. Na kama hawajui kusudi la Mungu, maana yake ni kwamba hawalifanyi hilo kusudi la Mungu. Hicho ndicho kinachosababisha hofu. Hicho ndicho kinachosababisha wasiwasi na mashaka. Lakini kama mtu uko huna mashaka, huna hofu, unafanya kusudi la Mungu, hata kama uko kwenye gari umesinzia, gari katikisika sana, upigi kelele. Lakini kwa mtu ambaye hajui kusudi la Mungu, yupo duniani hivi hivi, gari kiumba kidogo, tunakufa. Dereva punguza mwendo. Dereva fanya hivi, tuna watoto, tuna kile. Watu hawajui umuhimu wa kuishi. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi mmoja, alikuwa amepangiwa mkutano kwenda kufanya nchi fulani. Kwa hiyo akakata tiketi, akaomba sana Mungu. Mungu akamwonyesha mambo ya kufanya kule. Akaondoka. Panda kwenye ndege. Ndege ilipofika juu kabisa, usawa wa juu, rubani akatangaza, jamani ye, injini moja imefeli. Hapa tunatumia injini tatu. Wakaenda, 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 injini ya pili ikafeli. Sema injini ya pili imefeli, tunatumia sasa hivi injini mbili. Kila mtu aombe na Mungu wako, tunaweza tukaanguka sasa hivi. Watu wakaanza kuomba, kila mtu na dini yake, kila mtu anashughulika, kila mtu anashughulika, mwenye kutaja Yesu, mwenye kutaja Maria, mwenye kutaja nani, kila mtu anashughulika na nini? Na maombi. Halafu yule mchungaji ambaye anakwenda kufanya huduma mahali fulani akamwambia air hostess, niletee kahawa. We, watu wanaomba, halafu wewe unataka kahawa. Akasema kwamba mimi wakati naondoka Mungu hajaniambia kama hii ndege itaanguka, lete kahawa. Akapelekewa kahawa, akaanza kunywa kahawa. Majirani zake wanamwangalia, wewe mchawi vipi? Usikii rubani amesemaje? Sema kama sikiliza nikwambie, msiniletee ujinga. Mungu aliyenituma huko hajasema kwamba hii ndege itaanguka. Yeye endelee kuomba, lakini mimi sina taarifa. Kama Mungu angeniambia ningeomba. Huyu anajua kile ambacho Mungu amemwitia, hana wasiwasi na mauti ya aina yoyote. Maanake hata ukimweka katikati ya vibaka, anajua kama Mungu bado umenipa kulitumikia kusudi, sitakufa, bado nitaendelea kuishi. Kwa hiyo hata piga kelele katikati ya vibaka, hatapata shida katikati ya mauti, yeye atakuwa anamwangalia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua Mungu ndiye amemleta, anajua muda wake wa kutumika ukiisha hawezi kukimbia. Huyu mtumishi aliandika kitabu kinaitwa Die Empty, alikufa siku moja yeye na mkewe. Yaani wakati huo ndio ameandika hicho kitabu, akawa anatembea na ule ujumbe. Kila alipokuwa anakwenda anatembea ule ujumbe. Alikuja Kenya kwa alimwandika, akazungumza sana redioni, akasema ndiyo, mtu ukishazaliwa ni lazima umalize kile ambacho Mungu amekupatia, ili unapokufa uondoke na usiondoke na chochote ambacho Mungu amekupatia, umalize vyote. Akasema mimi nimeshaandika vitabu vingi sana, nimeshahubiri maeneo mengi sana, kama bado kuna kitu ndani yangu Mungu ataendelea kufanya. Safari moja yuko kule Amerika, wamekwenda jimbo fulani kufanya huduma, wanarudi sasa nyumbani, yeye na mkewe na timu yake, wamekaribia kabisa kutua kwenye uwanja, ndege yake ikagonga nguzo, ikadondoka, ikaungua, akafa yeye na mke wake. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tunaogopa sana hiki kifo cha kimwili, lakini hatuogopi kifo cha kiroho. Mtu yuko tayari kusema uongo kwa sababu hana hofu na kifo cha kiroho. Mtu yuko tayari kusengenya kwa sababu hana hofu na mauti ya kiroho. Mtu yuko tayari kufanya uzinzi kwa sababu haogopi mauti ya kiroho. Lakini yuko tayari kufanya kitu ambacho hakimfanyi afe kwa sababu anaogopa mauti ya kimwili. Hiyo ndio inayomtisha sana. Hiyo ndio inayomhangaisha sana. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, ogopa kifo cha kiroho Kuliko kifo cha kimwili. Sababu kifo cha kimwili ni wakati Mungu amekupanda, wakati wako umekwisha, ni lazima uvunwe upelekwe mahali. Sasa angalia, sisi watu tukimaliza kuvuna mazao yetu huwa hatumuulize Mungu, Mungu haya mazao niweke wapi? Wala Mungu watu amlii. Mengine utatupa huko, mengine utaweka kule. Lakini sisi Mungu akivuna mazao yake, amevuna mtoto, amevuna baba, amevuna mama, amevuna nani? Sema tunasema Mungu mweke mahali pema peponi. Utafikiri sisi ndio tumejenga hiyo pepo. Tunachekesha kweli kweli. Wewe unamwamrisha mtu mwenye shamba, wewe mtu umelima shamba lako, umevuna mahindi yako, alafu mtu anakuja kuambia kwamba siwezi karanga, nenda kaweka sebuleni. Alafu haya mahindi weka chini ya kitanda. Huwezi kumuelewa. Utaonekana kama wewe ni kichaa. Sasa kwa nini sisi tunamwambia Mungu kwamba mlaze mahali pema peponi? Wapi? Mwambie jirani yako hizo ni lugha za kidini, hupaswi kuzisema. Hata sauti hazitoki. Kwani mnauma ama mnakaidi? Kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 14 mpaka 18. Isaya 28 14 mpaka 18. Mstari wa 18 anasema hivi: na agano lenu mlilopatana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mnayopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Hebu shika huo mstari, agano lenu mlilofanya na mauti. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaenda mahali akafanya agano na mauti juu ya ndoa yako. Kuna mtu anaweza kwenda kwa mganga akafanya agano la mauti juu ya ufahamu wako. Hizi roho za koo za baba zetu na mama zetu, pale ambapo tuliabudu miungu isiyoumba mbingu na nchi, maana ni kwamba wazazi wetu walifanya maagano na mauti. Kwa hiyo kwetu mauti akawa Mungu, ndio maana tunamhofia, ndio maana tunakuwa na hofu naye, ndio maana kwa sababu kitu chochote ambacho unakiogopa hicho umekiabudu, hicho umekifanya Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema waoga, wazinzi, waasherati na wachawi na watu gani wote kwenye moto. Maana ni kwamba uoga ni dhambi. Ukiwa muoga ni dhambi, utakwenda jehanamu. Sababu Mungu hakutuumbia uoga. Mungu alituumbia roho ya ujasiri, na uoga ni roho inayoabudiwa. Kama unaogopa maisha, maana ni kwamba kwako maisha yanakuwa ni Mungu. Kama unaogopa kuachwa, ndoa kwako inakuwa ni Mungu, kwa sababu ile hofu ni ibada, na ile hofu inakaa kwenye moyo. Tuliona namna ambavyo moyo kilichopo cha pili ukitoka dhamira unaikuta ibada. Kwa hiyo ile ibada maana ni kwamba inatupa hofu ya Mungu. Hatupaswi kuwa na hofu ya maisha, hatupaswi kuwa na hofu ya watu, hatupaswi kuwa na hofu ya mauti, hatupaswi kuwa na hofu ya chochote, lakini tunapata kuwa na hofu ya Mungu, kumcha Mungu wa mbinguni. Mtu anaweza akaenda makaburini akapatana na mauti juu ya afya yako, juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako, juu ya kazi yako. Kwa ni lazima tukubali kwamba mauti ambayo imeachiliwa kwenye maeneo matatu, na hiyo mauti inatumika sana kwenye makaburi. Wapendwa, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Kuna kitu kinazungumzwa pale. Nilikuta mawe matatu kwenye meza nikatupa. Sasa leo nimekuta mengine haya. Huwa unaleta wewe au nani? Sema, mimi nilete mawe kama haya, mimi ni mtoto. Mimi sijaleta haya mawe, tupa huko. Mawe yakafanya nini? Yakatupwa. Baada ya miezi kadhaa yule mama akapata majipu matatu. Sehemu mbaya sana. Haya majipu yalianza kumtesa sana. Hayawivi. Kila anachotumia wivi hakuna. Piga sindano yapotee hakuna. Tumia kila njia hakuna. Majipu yanauma sana, analala analia.
Sema jamani, waniombee. Sasa mwanaume anasema sasa majipu atakuombeaje? Dawa ya majipu lazima yawive, yafanye nini? Yatumbuliwe. Sasa hayawivi, hayapotei, utaombewaje? Sema a niitie watumishi waniombee. Haya majipu hapana, sio ya kawaida. Na ni majipu mangapi? Na mawe yalikuwa mangapi? Waombaji wakaenda kuomba. Walipoomba wakaona kile ambacho kitu kimefanyika, kwamba kuna mtu una ugomvi naye, amekushtaki kwa waganga. Ulipokamata yale mawe, yale yalikuwa ni mapepo yaliyotumwa kuleta nini? Kuleta majipu. Hiki ndicho kinacho. Akasema ni kweli kabisa, nimekumbuka. Nimekumbuka kabisa mawe matatu niliyatoa mara ya kwanza na mara ya pili tena nikatoa mawe mangapi? Matatu. Sasa ni lazima sisi watu tuliookoka tutembee sana na Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye atuongoze katika kila eneo. Sio kila mawe utakayoona basi ni majipu, lakini Roho Mtakatifu atuelezeze, aweze kufanya nini? Aweze kutuongoza. Sasa kama ukikuta mawe matatu kitandani na umetandika kitanda, umefunga nyumba na umeondoka, lazima uone kwamba hicho sio cha kawaida, kwamba hii hapana, hii haikui hivi. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo iliharibu roho ya kifo na mauti. Itumie katika maombi ya kuharibu na kuharibu hiyo mauti iliyotumwa kwako. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Damu ya Yesu Kristo iliharibu roho ya kifo na mauti, vyote mbili, kifo na mauti. Na ukienda kwenye Biblia kusoma unakuta kifo na mauti. Itumie hiyo damu ya Yesu Kristo kuharibu hiyo nini? Mauti. Sababu hapo Biblia inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Damu ya mnyama, damu ya mtu, damu ya ndege inaita roho ya mauti kwenye biashara yako ama kwenye kazi yako ama kwenye huduma yako ama kwenye chochote kile. Lakini damu ya Yesu Kristo inaharibu hilo agano ambalo adui ameliweka kufanya kitu chako kife. Kwa hiyo lazima uitumie hiyo damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 21. Yeremia 51 20 mpaka 21. Wewe unatakiwa ufanyike kwa rungu la Bwana na silaha za vita vyake, ili uweze kuponda ponda hizo roho za mauti na falme na kila kitu, uweze kusonga mbele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma na Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Kutoka sura ya kwanza 15 16 na Yohana sura ya 10 mstari wa 10a. Yohana sura ya 10 mstari wa 10a. Shetani alikuja ili auue, aibe, aharibu. Kwa hiyo akishindwa kuiba ataharibu, shindwa kuharibu ataua. Madhabahu ya tatu. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya himaya. Madhabahu ya himaya. Tunajua maana ya himaya? Tunaelewa maana ya himaya? Yaani watu walivyokasirika. Nimeuliza swali wapendwa. Si nafundisha watu jamani, ama sasa nauliza tunafahamu neno himaya? Nisi nikaenda ukawa hujui himaya ni nini. Maana hiki ni Kiswahili na Kiswahili vingi sana hatuvitumii mtaani. Tunajua maana ya himaya. Eh? Wamama huku ni CCM. Sehemu. Himaya sehemu. Wengine himaya.
Eneo linalomilikiwa.
Himaya ni sehemu ama eneo ambalo linamilikiwa. Ndio maana ya himaya. Kwa hiyo hapa tunajifunza madhabahu za himaya. Madhabahu zinazokamata territory. Kwa hiyo hii ni territorial altars. Tunajifunza madhabahu ya himaya. Madhabahu hizi hutawala maeneo na kuyamiliki dhidi ya uvamizi wowote. Madhabahu hizi za himaya humiliki maeneo na kuyatawala na kuyalinda ili mtu yoyote asije akayavamia. Ni roho ambazo zinakuwekea mipaka, zinakumiliki na kukuwekea mipaka Ili usiweze kwenda mahali ambapo unatakiwa kwenda. Ni roho ambazo zinamiliki maeneo, halafu zinayatawala, zinayamiliki, halafu kitu kingine kinachofanya zinalinda hayo maeneo. Kwa mfano, tunaposema Longdong, Longdong ni neno, ile maana ya lile neno ndiyo ambayo inafanya Longdong iwe hivyo. Tupo sawa? Tunaelewana? Sasa basi, hili neno Longdong ambalo ni eneo, kwa hiyo hili eneo Longdong lina mipaka. Watu wote wanaokaa katika eneo la Longdong, maana ni kwamba hiyo ndiyo himaya yao ya kutawala, ya kuishi na kufanya kitu chochote ambacho wanataka wafanye. Sasa hizi roho ambazo kile wanakifanya, unapokuja, unapohama toka mtaa mmoja kuja mtaa mwingine, ama unapohama wilaya moja kwenda nyingine, ama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, hayo maeneo yanakuwa yana himaya yake, yanakuwa yametawaliwa, yanakuwa yamemilikiwa. Unapofika wewe ni mgeni, hizo roho hazikutambui, na hizo roho zinalinda hayo maeneo kwa sababu ni ya kwake. Sasa utakapokuja, kama maeneo hayo yanatawaliwa na roho za kiganga, maanake ni kwamba wewe chochote utakachokifanya ni lazima uende kwa waganga. Unapoacha kwenda kwa waganga, unakuwa umewakosea, unakuwa umevunja sheria yao, kwa sababu kila eneo linakuwa na sheria yao. Unakuwa umevunja sheria yao, umeharibu sheria zao, lazima wakushtaki. Kwa hiyo wataanza kushambulia. Unafika pale wewe unaanza kuomba Baba wa mbinguni, wakati hapo Baba wa mbinguni huwa hawatajwi, inawezekana anatajwa mtu mwingine. Kwa hiyo hizi madhabahu zinapokuwa zimemiliki eneo, wewe ukienda kwenye hilo eneo ni lazima ufanane, utii sheria za himaya hiyo, za watawala wale. Chochote unachokiamini inatakiwa wewe uamini, chochote unachokifanya inatakiwa wewe ukifanye. Kuna wamishonari fulani walikwenda kufanya umishonari maeneo ya Sumbawanga, wakaenda kwenye kijiji fulani, wakawa wanafanya utafiti, roho zinazotawala hapa ni roho gani? Yaani roho zenye himaya hizi ni roho gani? Wakazipata zile roho zinazotawala maeneo hayo. Sasa wakasema hapa tunafanyeje ili kusudi tuende kinyume na hizi roho, tunafanyeje? Ndio wakawa wanasikia wanaambiwa, ninyi mmekuja, ninyi ni wageni, haya maeneo hamjui yalivyo, hamjui tunavyokaa hapa, tusikilizeni sisi tutawaelekeza. Wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea na maisha. Siku moja wakaambiwa kwamba kilipoanza kuja kipindi cha masika, sema kwamba mlime chochote mnacholima, lakini msije mkajaribu kupanda njugu mawe. Wangapi wanafahamu njugu mawe? Sema msije mkapanda njugu mawe. Siku mtakayopanda njugu mawe hapa, hamwezi kutoka kwenye hili eneo, mtazikiwa hapa hapa, hamtaonekana tena. Wakasema kumbe hizi roho zinatawala, lakini kumbe anayeabudiwa hapa ni nani? Njugu mawe. Ilipofika wakati wa masika, wale watumishi wakaweka njugu mawe. Ule ugomvi uliotokea ulikuwa sio wa kawaida. Walipata vita karibu wafe, na askofu wao alikwenda kuwaokoa. Vita kubwa. Akaenda akawaokoa, wakarudi Dar es Salaam, wakaanza tena kufanya mapping ili kusudi waweze kupeleka watumishi wengine. Kwa hiyo kila eneo nalokwenda linamilikiwa, liko, yani kuna mfalme anayemiliki hilo eneo, na ziko roho ambazo zinatembea kuhakikisha kila mtu havunji sheria, na ukivunja sheria unaadhibiwa, aidha ndoa yako ivunjwe, aidha biashara yako iharibiwe, ama chochote kiharibiwe. Kwa nini? Kwa sababu umevunja sheria na taratibu zao. Hizo ndizo roho za himaya zinavyofanya. Muulize jirani yako, umeelewa? Haya, hebu tuende kidogo kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Danieli sura ya 10. Kitabu cha Danieli, nabii Danieli. Danieli alikuwa akitabiri kule Babeli, na alipita kwenye vipindi vya utawala wa wafalme kadhaa, akitawala, akihudumu kule kama nabii wa Bwana. Na akiwa kule alikuta utawala wa Wamedi na utawala wa Wajemi uliokuwa unafanya kazi pale. Kwa hiyo ulikuwa unazuia miungu ingine isiweze kuingia. Miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Haikupaswa kuingizwa miungu mingine. Sasa wacha tuone, tuweze kusoma kwenye hili eneo ili kusudi tuweze kupata ufahamu wa namna moja ama nyingine. Danieli 10:12, 14. Biblia inasema hivi. Wacha nianzie mstari wa 11. Akaniambia, "E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa." Na aliponiambia neno hili, nikasimama nikitetemeka. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Angalia mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Shika hiyo sentensi, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Hapa anasema hivi, mfalme wa Uajemi alinipinga. Alafu anasema Mikaeli mkuu wa jeshi alikuja akaanza kupigana nao, alafu nimewaacha kule na wafalme wa Uajemi. Uajemi ni nchi iliyokuwa na miungu mingi, kwa ni eneo ama ni himaya ambayo ililindwa na kumilikiwa na miungu mbalimbali. Haikuruhusiwa Mungu wa mbinguni kutajwa mahali pale, hakuruhusiwa Mungu wa mbinguni kuabudiwa mahali pale. Ndio maana utaona kwamba wakati wa mfalme Nebukadreza alitengeneza sanamu, akaamuru watu waende kuabudu ile sanamu. Utaona pia iliwekwa kumwabudu mfalme mwenyewe, na waliokataa waliambiwa watakwenda kwenye tundu la simba. Kwa hiyo utakuta kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walipelekwa kwenye moto kwa sababu walikataa kuiangukia sanamu ya mfalme, lakini Mungu wa mbinguni aliwaokoa. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa la kuabudia miungu. Anapokuja Mungu mwingine asiye Mungu wa kwao, hawamjui, hawamtaki wala hawamuhitaji. Kwa unaweza kaenda kwenye mtaa ama mkoa, yule Mungu wa kwako ulionaye kwenye hayo maeneo haruhusiwi, kwenye hayo maeneo hatakiwi. Kumbuka kuna nchi hapa hapa duniani ukienda huwezi kulitaja jina la Yesu. Yaani ukilitaja jina la Yesu unagharimu kichwa chako kuondolewa. Huwezi kuthubutu, kwa sababu kuna miungu mingine. Hiyo ni miungu ya himaya, imekaa kwenye hayo maeneo, inatawala hayo maeneo, inamiliki hayo maeneo, inawaongoza watu kama inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Kwa hivyo hizi madhabahu, kitu kingine ambacho kinafanya, kwa mfano wewe umezaliwa mkoa wa Arusha, halafu Mungu amekuwekea mafanikio yako yako mkoa wa Tanga ama Kigoma ama Mtwara ama Dar es Salaam. Ndoa yako iko mahali fulani, mafanikio yako ya uchumi yako mahali fulani, na hata elimu yako iko mahali fulani. Sasa hizi madhabahu zinachokifanya, kwa sababu zenyewe zinamiliki watu wote wa kwenye hilo eneo, zinakubana. Unazaliwa hapo hapo kwenye mkoa huo, unasomea kwenye mkoa huo form 1 mpaka unamaliza, mpaka high school, mpaka chuo. Maana sasa hivi kila mkoa kuna chuo. Hizo roho zinakubana sababu mume wako yuko Tanga, zinakuambia kwamba huwezi kwenda Tanga, huwezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo zinakupatia mke au mume asiye wako, kwa sababu ndizo zinazomiliki kwamba kumbe mafanikio yako yako Dar es Salaam. Zinaanza kukuonyesha Dar es Salaam kuna wahuni, Dar es Salaam kuna hivi, kuna joto, kuna nini, zinakubana pale, unashindwa kuondoka. Kwa hiyo unazaliwa pale, unasoma pale, unaolea pale, unaugulia pale na unafia pale. Hizo ndio roho za himaya, roho za himaya. Usipovunja hizo roho za himaya, huwezi kwenda pale ambapo Mungu anataka uende kwenda kufanikiwa. Na hata watoto wako itakuwa hivyo. Lazima upambane na roho za himaya zinazokutawala wewe, usiweze kwenda mahali ambapo Mungu anataka uende. Kuna mtu anaelewa? Zinakuwekea mipaka kwenye maisha yako.
Roho za himaya zinakuwekea mipaka kwenye maisha yako. Hata ukiwa na biashara zinakuwekea mipaka kwamba wewe hutavuka kushika 500,000. Utakuwa unacheza hapo, ukifika kwenye 400,000 umedrop. Ukifika kwenye 400,000 umedrop. Hazikuruhusu. Yaani zinamiliki, zinatawala, zimekuwekea mipaka kwamba upendo katika ndoa, mume anatakiwa kupenda kwa kiasi fulani na wewe uweze kumpenda mwenzio kiasi fulani, lakini zinaweka mipaka kwenye upendo. Zinawekea mipaka kabisa. Hapa ninaweza nikauliza kwa wale walio katika ndoa. Nauliza tu, usinipe jibu. Mara ya mwisho kuambia mume wako nakupenda ilikuwa ni mwaka gani? Nilijua tu. Nilijua tu. Mara ya mwisho kuambia mkeo nakupenda ilikuwa ni lini? Hizo ndio roho za nini? Za himaya. Unajua neno nakupenda linahuisha ndoa. Linafanyaje? Linahuisha ndoa. Lakini ili ndoa isipate uhai, anazuia neno upendo, anaweka mpaka pale. Anaweka mpaka pale. Nilikuwa nasuluhisha ndoa juzi tu hapa Arusha. Juzi tu. Nafikiri nilikuja siku ya kwanza, ya pili, pastor akawa anipeleka mahali fulani hivi. Nikaenda, nilikwenda kwa shughuli nyingine, lakini nikakuta wanandoa wameparangana kweli. Nikaanza kusuluhisha. Nikaanza kusuluhisha, nikaanza kuongea naye, ongea nao masaa mengi kweli, karibu saa 3 usiku. Sasa tulivyomaliza, mmesameheana ndio. Nikasema sasa mama hebu inuka na baba inuka, afu mama hebu mkumbatie mzee mbusu. We, walicheka wote wawili. Havipo kwao. Kuna mipaka. Kuna mipaka imewekwa. Haleluya wapendwa. Usipovunja mpaka, yani ndoa itakuwa ngumu. Yani ndoa itakuwa ni kitu, yani unakaa kama sheria. Kuna watu wako kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Kweli sio kweli? Kuna watu wako kwenye ndoa kwa sababu tu baba ana maslahi. Hicho ndio kimewaweka. Lakini siku baba akifilisika watakimbia. Kuna watu wako kwenye ndoa kwa sababu tu kaokoka. Kwamba nikitoka kwenye ndoa na mimi nimeokoka nitaelewekaje? Ni mipaka. Vunja mipaka. Ondoa mipaka kwenye ndoa. Yaani wanandoa hata asubuhi wanapoamka, mmoja anakwenda kazini, mwingine anabaki, hata hakuna maombi yale kwamba sasa hebu tuombe. Mimi huwa tukiamka tukianza kuondoka na mke wangu, lazima tuombe, tena tunaomba tumekumbatiana. Ananibusu na mbusu, bye bye. Anakwenda kwenye biashara zake na mimi nakwenda wapi? Kanisani. Naendelea kumwomba Mungu na kutafuta matilio. Nikikaa masaa kadhaa, Dari uko wapi? Niko hapa nafanya ta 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 ta. Okay, vizuri. Nakaa masaa kadhaa, sasa unajua nakuthamini sana, wewe ni mke wangu mchachakaji sana. Asante sana mume wangu, hata na wewe pia. Huo ndio uhai unaendelea. Unarusha ka message, nakupenda sana. Hata mimi nakupenda. Sasa akitokea mkoma mwingine akisema nampenda, mume anasema anafanya nini? Anampenda. Sasa kama mke hasikii, kwa sababu wanawake, nafsi za wanawake, yani mioyo ya wanawake ilivyokaa, wanapenda sana kusikia. Yaani mwanamke akimsifia tu mzuri, kichatu apite kila siku amsifie. Yaani yeye akipita mama sema, yani mzuri umependeza. Yaani mama huku ndani anasikia burudani, lakini ni nani? Ni kichaa. Yeye hajali ni kichaa, hajali ni nani. Lakini kwa sababu anapenda kusikia na kupenda. Na ndio maana Paulo akasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Yesu alivyolipenda kanisa lake akajitoa msalabani akafa kwa ajili ya nani? Ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Kuna watu hapa tukiuliza hivi, umewahi kumbusu mume wako lini? Ama mke wako amewahi kukubusu lini? Yaani ukumbuki. Una kumbukumbu. Kuna mipaka. Iko mipaka imewekwa ili ndoa ife. Kwa nafikiri ndoa zinaanzaje kufa? Cha kwanza upendo unaanza kuondoka. Na upendo ukishaanza kuondoka, mnaanza kukaa kama mazoea. Hiyo ndoa haina muda. Na kama itadumu ni kwa sababu ya sheria. Yaani ndoa inakuwepo kwa sheria. Nikiondoka watoto wangu nani atatunza? Unaanza kuishi kwenye nini? Kwenye sheria. Kwa hiyo ndoa inakuwa Inakuwa haifai, yaani haina nguvu, haina uhai. Kwa sababu ya nini? Ya mipaka. Lazima ushughulikie mipaka kwenye ndoa yako, upate upendo unaotakiwa. Na wewe mwanamke umepewa kumtii mume wako, lazima mwambie, mwandikie message, mume wangu mimi nakutii sana, yaani wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwema sana. Mawasiliano ndiyo yanayofanya ndoa kuwa nzuri. Mawasiliano mazuri, mawasiliano ambayo yanaleta uhai katika nini? Uhai katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Sasa usiende kudai busu wakati hujavunja mipaka. Mwisho utaishia kofi. Kwamba hayo mambo umeanza lini? Chwa. Hey. Safari moja nilifundisha, sikumbuki ni wapi. Lakini malaya. Kwa nini? Kwa sababu miungu ya pale hairuhusu wanandoa kupeana mabusu, kuambiana na kupenda. Miungu haitaki, imeweka hiyo himaya, inatawala hizo ndoa. Hakuna swala la kusema na kupenda hapa. Tunaishi kikamanda kamanda tu, tutakwenda hivyo hivyo na mizigo yetu. Wapendwa, tuvunje mipaka. Na unajua ndoa kitu cha kwanza ilichobeba. Unajua ndoa imebeba nini? Unajua ndoa imebeba nini? Na kwamba ndoa ikiharibika vitu gani vinaharibika? Basi kwa sababu hujasema unajua, hujui, na mimi wacha niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hizi pia zinamfanya mtu asiende mahali popote pa baraka zake. Anazaliwa mkoa huo, anasoma hapo, anaishia pale, paka anafia pale. Twende ya nne. Madhabahu ya nne. Madhabahu ya nne. Madhabahu za njia panda. Madhabahu za njia panda. Mtu akikulogea njia panda anakuwa amefanya kitu gani? Ama madhabahu za njia panda zinafanya nini? Kazi ya madhabahu za njia panda ni kukufanya uzunguke hapo hapo. Ni kukufanya uzunguke hapo hapo. Tunafahamu roundabout, yeah? Hapa watu yani watu ukiwauliza kitu hawaelewi. Kwenye junction zote, kwenye junction zote, sema junction watu wengine tutapata shida. Kwenye keep left zote nyingi huwa ni madhabahu. Nyingi huwa ni nini? Ni madhabahu. Hizi madhabahu zinakufanya kwamba nakwenda wapi? Kwamba nimefunga safari hapa nakwenda wapi? Nataka niende mjini. Zinakwenda zinakuzungusha. Hufiki mjini zinakuzungusha. Unashangaa umetokezea pale pale. Si nilikuwa nakwenda mjini nikaiji. Zinafanyaje tena? Upo kwenye biashara. Una mtaji wa shilingi milioni 1 umewekeza. Unataka usonge mbele. Hizi madhabahu zinachokifanya zinakupeleka hivi. Unakwenda milioni 1, milioni 1.5, milioni 2, milioni 3, milioni ngapi, milioni 2, milioni 1, unarudi pale kwenye milioni 1 tena. Yaani umeanza na mtaji wa milioni 1, zinakuzungusha, ukifika kwenye 5 zinaanza tena kukurudisha, unarudi pale kwenye nini? Moja. Ama usipoangalia unaisha kabisa. Hizi ndio madhabahu za njia panda. Madhabahu za njia panda ni mahali ambapo watu wengi hufanyia ushirikina ama uchawi. Hizi madhabahu hufanya mambo ya watu yasiende. Wanazunguka hapo hapo, hakuna kwenda mbele kama njia panda ilivyo. Njia panda huwa haiendi mbele, yenyewe inazunguka tu pale pale lipo. Kuna mwaka fulani hapa hapa Arusha, sikumbuke mwaka, maana nimekuwepo Arusha miaka mingi. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye kanisa moja, mwanamama, kana anafundisha masomo haya haya deliverance. Huyo mwanamama akaenda kumwambia mtumishi mmoja akasema, unaona gari langu nalo kuja nalo? Sema hey. Nimelipa, yani somo lililofundisha nimekuona kama na wewe ni mganga vile. Nilifanya hivi. Nilikwenda kwa mganga nikamwambia kuna mwanaume ameniahidi kuninunulia gari lakini ananizungusha. Akasema yule mwanaume akasema ninunue nazi 7. Sema nikazinunua. Akaenda akaziandika, akasoma, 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 yani akafanya vitu vingi sana pale. Akasema chukua hizi nazi, zunguka njia panda zote kubwa za hapa Arusha. Kila njia panda moja, vunja nazi moja, na lazima iwe ni mchana. Huyo mwanadada akasema sawa, Alipelekwa na mwenzake, akachukua nazi akapeleka kwenye gari, sema sasa hii zoezi tunafanya nini? Sema kesho. Basi yule mwenzake akakubali. Kesho yake wakaondoka. Wako kwenye gari. Ukifika kwenye kipleft moja, unapaki pale, mwanadada anachukua nazi moja, anakwenda njia panda. Pa! Watu uko pembeni wanasema, "Hey, kafara hiyo." Haiya hajali. Yaani yeye anachokiona ni gari. Nyinyi mmesema kafara, mmesema uchawi, mmesema ushirikina, lakini anaona nini? Gari. Kwenda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, akamaliza, wakaondoka, wakaenda kuripoti kwa mganga. Fanya madunguli yake, akasema basi wiki hili utapokea gari. Na kweli mwanadada wiki lile lile akaitwa akanunuliwa gari kama alivyoahidiwa. Madhabahu za kwenye njia panda watu hufanyia uchawi na uganga. Kwa mfano, mtu anakwenda kwa mganga, ndoa imeharibika, biashara ama kazi ama chochote. Mganga anamwambia nenda njia panda kaniletee udongo pale. Kwa nini udongo? Kwa sababu kila mtu amepita pale. Kila mtu amepita pale. Matajiri, maskini, wenye ndoa nzuri na mbaya, wote wamepita pale. Anakwenda kuchukua udongo pale, anaupeleka kwa mganga. Mganga anapokea ule udongo, anaita mapepo, yanaanza kutafuta mtu mwenye nyota nzuri katika ndoa. Anavuliwa, anawekewa yeye. Akienda kule, kuna vitu anakwenda kufanya, ndoa inakaa salama kimya. Lakini yule ambaye nyota yake ilichukuliwa, ndoa yake inaanza kusafa, ndoa yake inaanza kupata shida. Unashindwa kuelewa, tulikuwa tunaishi vizuri, haya yametoka wapi? Wewe shetani umetoka wapi? Kumbe ni njia panda. Ndoa yako imepigwa na madhabahu ya njia panda. Kuna kipigo kimeachiliwa kutoka kwenye njia panda. Kwa kilio chako kinatoka kwenye njia panda. Ili ushughulikie ndoa, usianze kumlaumu mwenzio, isipokuwa anza kushughulika na Roho Mtakatifu kwamba hii madhabahu inayonipiga inatoka wapi? Inatoka kwenye makaburi ama inatoka njia panda? Wapi inatoka? Anza kukamata hiyo madhabahu ili uweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi vitu vikiharibika tunaanza kuonyeshana vidole. Ah, sababu ni wewe, chanzo ni wewe, chanzo ni wewe. Kwa mnaanza kunyosheana vidole, mnaacha wachawi. Kumbe wachawi wako huko, ninyi mnafanya nini? Mnaparangana hapa. Mwambie mwenzako elewa hilo. Mwambie pata ufahamu hapo. Haleluya. Tumebakiwa na dakika kidogo kidogo sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Seiri siku nyingi. Hawa watu wana safari ya kuelekea Kanaani, kwenye nchi pana iliyojaa maziwa na asali. Lakini nini kinawazungusha? Kuna roho iliyoachiliwa inawazungusha, inawazungusha, inawazungusha. Anasema tukawa tukizunguka siku nyingi. Maanake kila wakienda wanatokezea pale pale. Kila wakienda wanatokezea pale pale. Kila wakienda wanatokezea pale pale. Na hawajui kama wanatokezea pale pale, na haiwapi shida, haiwapi mashaka. Angalia mstari unaofuatia. Mstari wa 2. Bwana akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana asipoingilia kwenye hiyo madhabahu na kuachilia nguvu ya wewe kugeuka, utatoka. Hutatoka pale. Utazunguka kwenye biashara hutoki. Utazunguka kwenye uchumi hutoki. Utazunguka kwenye hiyo hutoki. Mpaka umwite Bwana ili uweze kugeuzwa. Mwambie ninageuza biashara yangu toka kwenye njia panda, na igeuza isonge mbele, na igeuza iweze kupata mwendo, na igeuza ili kusudi iweze kumuona Bwana wa majeshi. Bila kufanya hivyo huwezi kwenda mahali popote. Tunamalizia. Mtu akikuloga kupitia madhabahu hii, unajikuta unarudi pale pale ulipokuwa. Ulianza na biashara ya mtaji wa milioni kadhaa, unarudi pale pale mpaka saa nyingine unashushwa kabisa. Baadaye zinaisha hadi unarudi kwenye zero kabisa. Tumejifunza madhabahu ngapi? Madhabahu 4. Madhabahu ya kwanza, madhabahu ya pili, madhabahu ya tatu, madhabahu ya nne. Tumebakiza madhabahu tatu.
Tutakapomaliza hizi madhabahu tatu, tutaanza kufanya maombi. Hapa nakupa maarifa. Tumeongea na pastor hapa, ataweka spare ya siku za maombi. Tutakuja hapa tukipitia vile vichwa tulivyojifunza, tunaomba. Tunapita tulivyojifunza, tunaomba. Mtaona watu kufunguliwa sana. Sasa kitu ambacho nataka nikuombe ni hiki. Fika nyumbani, anza kuomba rehema juu ya madhabahu zote hizi. Madhabahu za ukoo wa baba na mama zinazosababisha madhabahu zote hizi, anza kuomba rehema. Anza kuomba rehema. Sababu siku ya mwisho nitafundisha namna ya kutoka kwenye hizo madhabahu, halafu baadaye tutaanza kufanya nini? Tutaanza kuomba ili kutoka kwenye hayo maeneo. Hapa tutakuwa tunaomba kwa sehemu. Hapa tunapokuwa tunaomba kwa sehemu, yani nakuamshia namna ya kuomba, yani kwamba unaelewa kwamba kumbe nikitoka hapa nikienda nyumbani niweze kuomba hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pastor atatupatia siku nzuri kabisa ambazo tutaingia kwenye maombi na tutauona mkono wa Bwana kwa namna ya pekee na namna ya tofauti sana. Notisi hizi nimekwambia zitapatikana, tutatengeneza pamphlet ambazo wote tutachangia kiasi fulani cha fedha. Lakini hatuishii pale, masomo haya yanapatikana kwenye YouTube. Ukiandika Mlima wa Mageuko unapata masomo yote haya unayakuta pale. Amen. Simama tuombe. Simama tuombe. Hebu sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako, ninakushukuru, ninakutukuza. Umenipa ufahamu jinsi ambavyo madhabahu hizi zinatenda kazi. Nami nakuja mbele zako, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba usamehe, naomba urehemu madhabahu zote za msituni zinazosababisha ufahamu wangu ukafungwa nisiweze kuelewa. Naishi mjini lakini kama niko kijijini. Ninaomba urehemu na usamehe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, achilia rehema zako juu ya madhabahu za msituni, juu ya madhabahu za makaburini. Samehe e Bwana, achilia rehema zako madhabahu za njia panda. Samehe e Bwana, damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye mwili wangu, nafsi na roho. Mtu yoyote aliyeniloga kupitia madhabahu hizi, damu ya Yesu Kristo ivunje hizo madhabahu, ivunje hizo madhabahu, ivunje hizo madhabahu, iharibu hizo madhabahu, iangamize hizo madhabahu, iteketeze hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kwa dakika moja omba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, madhabahu yako ina nguvu kuliko zote, madhabahu yako ina uweza kuliko wote, madhabahu yako ina uhai wa kimungu. Tunakuja mbele zako Bwana kwa kutumia madhabahu ya Yesu Kristo ambayo damu ilimwagika. Tunaachilia hiyo madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ili kuzivunja madhabahu zote za misituni, kuvunja madhabahu zote za njia panda, kuvunja madhabahu zote za makaburini, kuvunja madhabahu zote za himaya, ziharibiwe zote, ziangamizwe zote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Baba, mkono wako wenye nguvu katembee, uwezo wako wa kimungu katembee, mamlaka yako kimungu katembee katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai.
Sema amen.